Wala sio yako. Uko na shamba wewe?
Shamba ni ile tuliachwa na baba yetu hapa.
Uko na nyumba?
Mimi sijajenga nyumba yangu.
Sasa tulia. Kimya. Hizo kazi niachie mwenyewe.
Wakati wote Waswahili wanasema mchanga janga hula na wakwao.
Ni Waswahili hao, sio sisi.
Kweli. Ila nakuonya wale waliohusika wote katika shamba Mamake Karembo kugrab wanatafutwa. Nakupenda sana mkubwa wangu, mimi sipendi ukaozee gerezani wewe.
Sasa kama unanipenda ndugu yangu, kama masuala hayo yanakujaje kujaje yani? Mbona sielewi? Mbona nivuruga akili? Sasa unajua leo mimi sikuenda kazi kwa sababu nataka kupumzisha kichwa changu, alafu unataka kunikoroga sasa.
Mimi najua wakifika hapa watakuchukua wewe, lakini ile nyumba wataiacha. Ile nyumba ya. Sasa kiacha mimi nitakuonya, nitaingia pale.
Ukisikia mtu ni mkubwa, jua ashaona mambo mengi.
Washa uza shamba za watu.
Wewe kule mzaa mzaa tu. Nitakwambia nitakufukuza hapa nyumbani.
Niende
Nitakufukuza.
Niende wapi?
Wewe unafikiri vinyumba vya nyanyako kule, mamako kule, babako kule hapa hajulikani. Wewe unaweza fanana na mimi kweli wewe?
Sifanani na wewe, lakini shamba la baba nafanana nalo.
Sasa nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia mdomo tena mashamba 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 sijui makenani. Iwe mwisho bro.
Wanatafutwa.
Tutaonana wabaya.
Wanatafutwa.
Tutaonana wabaya bro.
Wote wazee ndani.
Wewe cheka tu.
Ila mimi nimekwambia hivyo mkubwa wangu, nakwambia juu nakupenda.
Wanipenda mimi mkako.
Oh, mpaka wewe mke wangu ndo nikupende.
Wewe mnenda upike huko.
Basi wacha gereza ikupende.
Nenda upike.
Utozea gerezani, acha tamaa zako wewe.
Acha nioze. Acha nioze. Machizi ni.
Kazi zipo, chimba hata mawe. Unaona una grab shamba. Grab shamba. Watu lakini wakoje? Huu dalali yenyewe nao kufuatilia sana, mwisho wa siku tena unakuja unakuweka ndani. Eh? Ah, shamba Make Karembo ndo hiyo. Wenzako tayari washachunika. Eh. Kama una haraka jiko lipo. Nenda ukapike ule.
Ah, pika bwana.
Sasa kama usubiri mimi nipike, nisubiri nitapika kwa wakati wangu. Wewe ulimfukuza mkeo hapa, si ungenifukuza hapa angekuwa yapika.
Bwana mdogo.
Ah, ni udhi kwa.
Shamba nani wewe mdogo? Eh? Sio wakubwa tuna vyeo mwanangu, yani tunavimba.
Oh my God.
Ala. Hebu pika huko.
Ila nakukumbusha hali ni hiyo hiyo.
Acha naangalia.
Mamake Karembo.
Sasa mdogo wangu.
Acha huo baba alikuwa.
Kazi kubwa hiyo. Finishing baba.
Ah, mambo vipi bwana Jacob?
Ah, fresh niambie mwanangu.
Mambo safi. Ah, nasikia mtu anaongea basi kuna jamaa anakutafuta kule kwani wewe?
Ah, ni mimi bro.
Ah.
Eh, sijakuona.
Ah, mimi leo sijaingia, nimepiga simu lakini kwa ofisi.
So, kuna shida ama?
Ah, bro. Nimeamka na asubuhi kichwa changu na nitulie kazi, sasa nikaamua nitulie kabisa.
Ah, lakini nimepata madawa ama?
Ah, nimeenda tu hosi, nimepata dawa na shukuru.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nimeletwa na ile issue.
Ah, unaona
So nimeongea na yule mkubwa,
ah.
lakini mpango tayari, bado hizo pesa tutakamilisha tu.
Ah, we.
Si nilikwambia mimi nitakwambia mambo yote hapo nyuma mwanangu.
Wacha mwanangu.
Kawaida.
Ai. Ai.
Mpango mzima.
So ni Monday.
Si ndio hivyo?
Ai.
Hadi ndio ile nilikuwa nashindwa, mwanangu hujafika kazi nikamcholea mchongo hivi.
Ah, umefanya vizuri. Haki ya Mungu ndugu yangu umefanya vizuri. Yaani ambaye yani nimechanganyikiwa, yani nyumba yangu haijamalizika. Sasa nashangaa pesa nitakupa wapi mimi sasa.
Ah, mambo madogo wewe. Kwani pesa ngapi mwanangu hapo? Sikukamilisha tu kama mwanzo ulishaanza, mwisho haiwezi kushinda.
Kwa kweli nashukuru ndugu yangu.
Sawa
Sasa karibie basi mdogo wangu alikuwa anaandaa chakula huko.
fanya hivi.
Eh?
Tutapatana maji. Kuna shughuli fulani nataka kushughulikia.
Hata maji basi ndugu yangu.
Ah, sio.
Eh? Umeanza lote naweka kule kazini zile.
Ah, acha hizo.
Ah, bwana.
Eh, tupatane.
Eh? Ah, sawa ndugu yangu.